Anasema alianza kufuatilia Lavidavi na kunisikiliza akiwa form 2 mpaka leo. Yeye ni mdau kutoka kitambo, anaomba tumwalike hapa Wasafi. Tukualike, karibu, lakini lazima yani tukualike kuja kufanya nini kwanza? Unakuja kufanya uangalia nini hasa ili tujue tunakualika kwenye engo ipi. Uncle T from Okonga anasema kuna dada anampenda sana na ameshamweleza ila hataki kuelewa, anataka awe marafiki tu, anapenda sana mwanamke huyu, ajue afanyeje, naomba ushauri, asante. Anaitwa Kamanda Jembe Ulaya, anatokea Shelui Bana Swalama pale. Shelui ni wapi huko? Ah, Shelui ni Singida.
Mm.
Anasema wazee wa Yanga wamelogwa tena sio kidogo. Umesikia what really happening with Yanga na wazee all the years?
Nimetoka hapo nilikuwa naangalia nikajikuta nimecheka sana.
If what is wrong na wale wazee? Unajua ni miaka yote.
Sio what's wrong kwa sababu
I'm just asking.
yani mimi nachotaka nikwambie ni kwamba sio na kukanusha. Kuna mzee mmoja kama unamkumbuka alikuwa anaitwa Akilimali.
Yeah, nakumbukaga yule mzee Akilimali.
Ushaona klipu Mzee Manji alimfokea siku moja marehemu. Alimfokea.
Mzee akasema utakonyesha.
Kwa hiyo sasa kuna vitu vingi sana, lakini mimi natamani hawa wazee hawa. Unajua unapokuwa unapinga, wanasema kwamba uongozi uliopo ni batili.
Wao wanataka nini hasa? Lakini si ndio uongozi ulioleta makombe?
Sasa shida inayokuja kwenye hili soka letu la Tanzania, kuna baadhi ya watu wanaleta siasa ambazo kiukweli hazina mashiko sana. Kwa sababu nikikwambia kitu, katika hawa wazee ambao wanalalamika, sidhani kama wana uwezo wa kumudu gharama za uendeshaji wa timu.
Hawawezi.
Mimi nimefanya kazi Yanga, nikiangalia mshahara ndio napata mimi, alafu mara miezi, mara wachezaji, mara safari.
Same thing, I think, same thing ambayo pia
Ndio nafikiri hekima ya nje ya mahakama itatumika na sawa, lakini kuna wakati muda mwingine Diva, mimi naweza nikakukwaza wewe ukaniweka ndani.
sheria ni sheria. Tunaruhusiwa kuongea na hii kaenda hewani. Can I give out my opinions on this? Yes. Tuko hewani tayari. Yes, and utaipandisha wakati unapandisha clip zetu. Just a little hints. I think there is a problem with the way our wazee, I don't know how to put this. Unajua napataga shida to put the Swahili word. Your focus huko, achana na camera. Focus here on Onesmo.
Mimi nakuangalia.
We ni very professional. Achana kuangalia kamera ya huko. He knows what he's doing. Anajua anachofanya, atakushoot vizuri, usijali. Onesmo, there's a problem with wazee wa Yanga. I don't know them, but I've seen this for ages. Mimi I've been a Yanga fan ever since I was growing up. Nimekuwa nikiwa na naipenda timu ya Yanga. Na nimeona there is a problem somewhere, hasa kwa miaka na miaka. Hivyo hivyo Manji sijui aliendesha wazee wakaja wazee, like it has been the way wazee this wazee that, na ambao mimi nahisi wao ndio wanaharibu ile timu. Kwa sababu gani? Timu imefanya vizuri, ndio ina makombe sasa hivi, si ndio? Reality check. Imefanya wonders in Africa. Huyo Engineer Hersi wanamuongelea, he has been doing wonders. Ametuletea international footballers in Tanzania. Apart from bringing them here, lakini pia anautangaza utalii wa nchi yetu. The country lazima iwe proud of this guy. Tuongee reality check. I'm more real najua sometimes. So I think kwa mtu ambaye anafanya wonders kwenye tasnia ya mipira, ameonyesha how we can change this game and take it to the next level kwenye level ya biashara. I don't think kama hao wazee wanaweza kuendesha. Hamna mzee anaweza kuendesha application ya Yanga ikaingiza hela. Ngoja nimalize. Hakuna mzee ambaye anaweza kuendesha application ya Yanga ikaendesha hela. Hakuna mzee mwenye hela pale katika kuhakikisha ile timu inasonga mbele. Tuwe wa kweli, ile sio timu ya mtaani. Sasa hivi Yanga, unapozungumzia Yanga unazungumzia timu ambayo and there's a lot of investment imewekwa na hawa wadhamini wa GSM akiwemo na kina Hersi na watu wengine ambao ni friends of Yanga wanaita.
Billions.
You understand? Na kuna tuna the best footballers. Sasa hivi tuna Chama, kuna huyo the guy, is it Pacome or Pacome?
Pacome.
Pacome, yeah. And then there is that guy Aziz Ki, na kuna list ya watu wengi wamewekwa sasa hivi ambao mimi I'm sure sikuwa naifikiria Yanga kitanzania Tanzania. Tunazungumzia sasa timu ambao unapozungumzia timu bora Afrika, Utakuwa unahitaji kwenye list hata ya top 10. You understand?
Ipo ya 12
Hatukuwa ya 12, hatukuwa huko.
kabisa.
Ni timu pekee ambayo imefanya hivi vitu tunavyoviona sasa hivi kwenye game na kufanya hata wanawake sisi sasa kuanza kupenda game ya mpira. Wamefanya a lot of changes, hiyo huo uongozi uliokuwepo ambao wao wanasema hawautambui. Umeelewa? Sometimes I guess itumike if they can appeal, I think kuwe na appeal. Kwa sababu nimemuuliza kidogo dogo, hii timu ni ya nani? Mbona kila miaka kuna mzee atakuja, kuna kuja, atakuja mzee huyu, atakuja mzee huyu.
Timu ya wananchi.
Kaambiwa ni timu ya wananchi, si ndio? Yanga ndo imeleta wasemaji wale ambao ni proper, ambao yani hata tambo zile za usemaji tunafurahi game nini. Mimi I believe football is not war. Mpira sio vita. Kwa when it comes to mpira we can argue with dialogue unasema, lakini kumekuwa saa ingine matusi kutukanana regardless ina you know, you understand. Lakini with whatever is going on right now, hasa tuliona wakati wa usajili game limechangamka, Afrika nzima tunazungumziwa, na inapozungumziwa Afrika nzima inazungumziwa timu ya Yanga ilivyotingisha katika usajili, si ndio? Wanaweza wale wazee kwenda kusajili wale watu unless wana mtu mwingine wanataka kumweka, kwa sababu for the past 2 years Onesmo, ina maana for the past 2 years wao walikuwa wapi?
Yaani kesi ilikuwepo muda mrefu.
Ilikuwa muda mrefu. Why right now? Why now? The moment ambayo ndio imetoka hukumu, lakini wanaweza ku appeal.
Hukumu si ndio imetoka. Kwa kesi ilishakuwepo muda mrefu. Si hukumu wa rufaa inaweza.
Sa mi nafuatilia mambo ya mpira. Unajua Onesmo walikuwa wanasema hivi, mara nyingi hata mpira zamani haukuwa biashara. Wachezaji wazawa ndo walikuwa wanalipwa very low,
Yaani waburudishaji walikuwa.
walikuwa kama iko kwenye upande wa burudani, na wachezaji wazawa walikuwa wanalipwa very low. Still pia wachezaji wazawa hawalipwi kama hao wa nje wanavyolipwa. Maana unapozungumzia chain ile inaitwa a value chain, chain yenye thamani lazima iapie kote. Tumeona, we've seen a lot going on with the Young Africans. We've seen the moment yule Faisal Salum anatoka kwenye team anaenda anakoenda, tumeona ile inaitwa nini ile, oh, the rap show that she read, it was too much, you understand. Nakumbuka hadi kwenye Lavidavi tulimchangishia ile. Haya, tukaona yule mwingine anaitwa nani yule, that guy yule Morrison. I've seen Morrison anatoka Simba Sports anaingia Yanga, kukawa na mvutano kupelekana hadi huko kwenye sijui ni mahakama sijui vitu gani, I don't know. Tukaona okay, akaja akachezea Yanga. Sasa hivi tumeona Chama tena, umesikia hapo Chama
Akaja kipindi alichezea Simba.
alipokuwa anachezea Simba
Aya, aliwashinda watu wa Yanga akachezea
aliwashinda watu Yanga, ehe, lakini Yanga it was involved. Haya, tukaona sasa hivi nani tena hii mambo ya mipira vuta nkuvute, Chama nasikia with the TFF.
Chama.
Chama is one of my favorite footballers.
Sio na TFF, na Simba.
Na Simba si release letter
Ni Simba ndo anatakiwa atoe.
watoe, lakini yeye kaenda wapi? Sikaenda TFF au jui?
Kwenda kudai haki yake.
Sasa mbona nimetaja TFF ya telling me sio?
Sio, afu sio TFF, ni Subtanza.
Huh.
Kuna chama cha wachezaji. Yani wale wana nani,
Why did hawa wachambuzi wengine wame mention TFF?
TFF ni kama vile ni mlezi wa hiyo, lakini mara nyingi kuna
Lakini is TFF involved?
lazima TFF, CAF, na hili swala likienda kuwa kubwa zaidi linafika FIFA.
Yeah. Kwa hiyo inakuwa ni kama ile issue ya yule Morrison as well.
Yani ndo kama ilivyokuwa Morrison na ina. Kwa hivyo wakishindwana wanapelekana CAS, mahakama ya michezo ya kimataifa.
As far as I know, mahakama ya michezo, kwa nini iliotoa hukumu ni mahakama ya Kisutu kama kuna mahakama ya michezo?
Sasa hiyo kesi yao mimi sikuwahi kufuatilia nikajua ni nini sana sana.
Wewe si ndio unafanyaga mambo ya michezo wewe?
Lakini mimi kauli yangu mimi kama mdau wa michezo, maoni yangu mimi, hebu hao wazee wangemwacha engineer awape raha wana Yanga.
Wananchi asikatishe watu bana, mambo asituletea mambo. Mimi kiukweli I'm very bored.
Kwa sababu gani nikwambie?
It's been too much.
Kwa sababu gani mimi nakwambia hivi?
Kila miaka wao tu wana hela ya kuendesha hiyo club. Kwani wao wanataka nini hasa?